Naitwa Evangelist Ezekiel kutoka Kenya, ijapokuwa nikiwa huku home huwa nahisi niko nyumbani kuliko kule. Nadhani ni kwa sababu ya jinsi ambavyo Mungu ametufanya kuwa jamii moja, familia moja. Na niko nanyi hapa siku ya leo, nimeingia around saa 5, na jambo la kwanza nashukuru kwa ajili ya mkuu wa wilaya ambao tuko naye mahali hapa, na asante sana mheshimiwa. Tunashukuru Mungu pia kwa ajili ya kiongozi kamanda wa polisi wa mkoa huu. Asante sana kwa ajili ya kazi unaofanya na viongozi wote ambao nawafahamu, na niko na dada zangu na niko na ndugu zangu na pia watoto wangu kwa umri. Pastor, utukufu kwa ajili ya kazi unaofanya. Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa katika mlima huu wa maombi. Bila kuchukua muda mwingi sana, sababu naona niko na wazazi wangu hapa na niko na dada zangu na niko na ndugu zangu na pia watoto wangu kwa umri, na nafahamu ya kwamba wengine waliingia mapema sana na wamesubiri kwa muda mrefu sana. Ningetamani wakati ambapo wanaandaa chakula, si kuwa ni kule, lakini huwezi ukaandaa chakula na ukose kula. Utaulizwa umeweka nini? Si ni kweli? Kwa hivyo chakula hichi tutakula pamoja kama jamii moja ya Mungu. Amen. Ninaamini hapa tuko na vikundi vya watu ambao wanatoka wengine kwenye children's home, wengine kikundi cha wazee. Si ni sawa baba zangu? Na nachukua fursa hii kusema asanteni sana wazazi wangu kwa kufika. Ninawaheshimu na nasema asante kwa kufika. Na ndugu zangu na wale ambao ni wadogo wangu, Mungu awabariki sana kwa kufika. Msaada huu ambao tunapeana, kuna vyakula vingine viko hapa, kuna mattresses ziko hapa. Nasikia kuna godoro, godoro ni hii blanketi, zingine ziko kule, au zingine ziko kule kwa magari.
Viongozi watakapotuelezea jinsi ambavyo
Natamani wakati ambapo nitapisha viongozi wa taifa kuzungumza, niwe nimenena kidogo ambacho ama ambao inaweza. Kiswahili yangu si vizuri sana, naomba mniwie radhi. Inaeleweka lakini. Asante. Nitakapowakaribisha au viongozi watakapotuelezea jinsi ambavyo yatakana tufuate, nitakuwa nimesema 1 2 3 inaweza kutusaidia. Msaada ambao tunapeana, oh, hii chuma hii. Msaada ambao tunapeana kwa ajili ya watu wote. Siamini kama Mungu ni wa Wakristo peke yake. Hiyo siamini. Mungu ni wa wote.
shida ya kiakili akatuumba hivyo.
Zungu wote. Na huwa anasema anayemchukia Muislamu kwa vile ni Muislamu anamchukia Mungu aliyemuumba. Na anayemchukia Mkristo naye anamchukia Mungu aliyemuumba Muislamu. Kwa hivyo Mungu hakuwa na shida ya kiakili akatuumba hivyo. Na tukipendana inamaanisha sisi sote ni watoto wa Mungu ngapi? Moja. Amen. Kwa hivyo tunapofanya jambo hili tunafanya kwa sababu ya Mungu, sio kwa sababu yangu, wala sio kwa sababu ya dini ya Kikristo wala Kiislamu, wala sio kwa sababu ya New Life. Siku ya Jumamosi kama sijasahau, nilikuwa kwenye shule na kambi ya watoto wa ndugu zangu Waislamu. Tulikuwa tumekula pamoja, tulikuwa tumesherekea pamoja, na leo Mungu ametujalia neema, tuko hapa Waislamu, Wakristo, na ninafurahi zaidi kuliko siku zote. Msaada huu tunapeana kwa sababu Mungu ametufanya kuwa mtumishi na mtumishi ndio mkubwa maana servant ni mtumishi, si ndio? Sisi ni watumishi, watu wa kuwahudumia, wala sisi sio wakubwa. Hakuna Siku bahasha na barua inakuwa bora kuliko mwenye barua. Kwa hivyo Mungu ametuandika tuje tusomeke kwenu, lakini wale wakuu na viongozi ni nyinyi. Na pia neema ya nyinyi kutupokea tunachukua kwa unyenyekevu sana. Kile ambacho tutapeana, iwe ni chakula, iwe ni godoro, iwe ni blanketi, tunapeana kwa unyenyekevu wala sio kwa sifa. Kwa sababu ametupa kile ambacho ametupatia, akatuambia nendeni mkapeane kwa wale watoto wangu kule. Na inamaanisha Mungu anawapenda zaidi na akatujalia neema tukimbie mbio zote tuje tuwafikishie mama. Tunapofanya haya, Mungu apokee utukufu, nanyi watu wa Mungu muheshimike pia zaidi. Nimelelewa kwenye mazingira ya maisha ya chini sana. Mamangu kuomba chakula ndio tukule. Tumeishi ni kama tuko kambini. Na ninapoona wenzangu ambao wengine wanaishi kwenye children's home na wazazi wangu hawa, nani anajua Ezekiel atakapokuwa mzee nani atamlisha? Hakuna mtu anajua. Si ni kweli wazazi wangu? Hakuna mtu anajua. Na mke wangu Sara atakapokuwa mzee atakuwa wapi? Nani atamlisha? Hiyo ndio maana nikipata nafasi ya kuja kukula nanyi, nala na wazazi wangu. Nikipata nafasi ya kuja kuwashirikisha kwa kile ambacho Mungu ametupatia kama kanisa, basi nimewashirikisha ndugu zangu na wazazi wangu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Wazazi wangu, msiwahi kosa chochote. Mungu awabariki katika umri huu. Na wakati Mungu atatukumbuka sisi wengine uzeeni, Mungu aanze kuwakumbuka nyinyi. Awape afya njema kwa umri huu. Awalinde usiku na mchana. Na miaka inaposonga muwe na afya tele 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 tele. Ni uchungu mtu anapokuwa na umri na anaugua. Mungu alimwambia Abrahamu, na utazeeka katika, utakuwa katika, utalala katika umri wa uzee wa heshima. Na kama kuna mzazi yeyote hapa ambaye ni mgonjwa, jambo la kwanza Mungu akuponye na uwe na afya tele. Hivi niko na miaka 25 nikiwa sijui kudungwa shindano wala kumeza tembe. Miaka 25 tangu mwaka wa 2000 na niko na miaka 47. Siyo afya Mungu agawie mwingine pia awe na afya njema. Kwa hivyo wazazi wangu, mimi leo niko na wengine wadogo wangu, wengine ni watoto kwangu, lakini leo macho yangu yanawaona hawa wazazi wangu hawa. Wazazi wangu, Mungu alinde watoto wenu, akumbuke jamii zenu, akumbuke familia zenu. Na yeyote aliyezaa na ako hapa, Mungu abariki mbegu yako. Nanyi wadogo wangu na wale wa umri wangu, ninawasihi msiwahi vunjika moyo. Mungu hana ubaguzi wa umri wala ubaguzi wa dini, hajui. Ikiwa amenijalia neema kufika hapa, basi uwe na imani na tumaini, Mungu anaweza kufikisha popote pale unapotaka. Elimu ni muhimu, lakini nyota ya Mungu ni bora kuliko vitu vyote. Ung'ae kama jua mchana. Si saa hii kuna mawingu, lakini kuna mwangaza. Mungu akufanye ung'ae kama jua. Hata kama kuna mawingu ya matatizo, bado utang'aa tu. Ninaomba yeyote yule ambaye anaishi kwenye children's home, Mungu ametengeneza children's home ili akuhifadhi wewe jinsi alivyomuhifadhi Yusufu. Na saa yako ya kung'aa utang'aa tu.
Hata ukienda mahali haujulikani, ile roho Mungu anaweka ndani yako itakufanya ung'ae na utapokelewa popote pale. Usiwahi kata tamaa. Mara nyingi huwa nawaambia wale ambao ni mayatima wa 25, usiwahi mwambia mtu wewe ni yatima.
Unaweza kuamini mimi nimelala kwenye mtaro?
Si Mungu amekupa mikono miwili na amekupa macho na amekupa afya. Maandiko inasema nitabariki kazi ya mikono yako, nitabariki kazi ya mikono. Unaweza kuamini mimi nimelala kwenye mtaro? Inakaa ngumu, si ndio? Unaweza kuamini maisha imewahi kunishinda mimi na mke wangu, nikapeana mke wangu kwa mama fulani na watoto wangu kwa mama fulani awalee ikiwa mimi naishi kwa mtaro. Inawezekana ni ngumu sana kuamini jambo hilo, lakini ni kweli. Mimi huyu ni kweli. Ilifika wakati mamangu akaniambia njoo nyumbani ikishindikana. Hakukuwa na mtu wa kunishika mkono. Nikisema kuna mtu amenishika mkono kifedha nikafika hapa, Mungu atajua anasema uongo. Ni neema ya Yesu Kristo. Nawe naomba Mungu huyu aliyefika kwangu afike kwako asubuhi na afike kwako jioni na afike kwako usiku. Hata kama ni usiku wa manane afike kwako. Haleluya. Haleluya. Aminini Mungu. Nazungumza mambo haya nikisubiri hawa wapakue chakula, sababu niko na wazazi wangu hapa na sitaki wajua mate yao ni baraka kwetu, si ndio? Hao wakisema ubarikiwe, tumebarikiwa. Hata ukinilaani nimebarikiwa. Kwa hivyo nikiwa mbele yao, niko mbele yao kwa heshima na nanyenyekea sana. Na wale ambao ni wadogo wetu, niko na jambo moja kama mtaniruhusu nitamke. Wale wa umri wangu na wadogo wangu, mtandao ni kitu muhimu sana. Lakini unapozungumza kwenye mtandao na unapozungumza juu ya watu wazima, heshimu hawa watu. Usipowaheshimu hautakuwa na mvi. Mnanisikia wadogo wangu? Wakati wote unazungumza kwa mtandao, uwe ng'ambo, uwe wapi, hawa hizi sura ni za heshima na hizo nywele ni za heshima. Unapozungumza, zungumza ukiwa unawaheshimu, uwe umekaa.
Maana sisi ni kama gari. Dereva mkongwe anajua barabara ya kuenda Morogoro. Wewe umeanza kuendesha gari leo, haujui mahali hatari ni wapi. Hawa wanajua hatari ya maisha, sisi hatujajua. Tukiwaheshimu watatusimulia maisha ya kesho. Ni sawa wadogo wangu? Lakini ukimwona amekosa jambo lolote, usimsubiri akuombe, mpe. Mzazi asikuombe kitu chochote ulicho nacho, maana kila umebarikiwa. Lakini ukila wewe na yeye akakosa, huenda kesho yako haitakuwa mzuri. Maisha haya tulifundishwa na hawa, lakini wengine wenu mnakuja nyuma yao na nyuma yetu. Usimwache akaketi chini, wewe ukakalia kiti. Amen. Na usimpite na gari wewe ukafika mapema. Mbebe, mfikishe kule anakoenda. Mlishe nawe utalishwa. Mvalishe nawe utavalishwa. Mheshimu nawe utaheshimika. Hayo ndio maneno yangu kwa hawa wazazi wetu, maana wao ndio wametuzaa. Wengine wao ni babu zetu, ni nyanya zetu, lakini wengine wenu ni wajukuu. Amen. Naamini chakula kiko tayari, sababu naona tu laptop iko kule na hatuwezi kula laptop. Kwa hivyo wazazi wetu, sio kwamba sinisonge karibu.
Sio kwamba sisi ni wakuu. Jinsi mlivyotuzaa mkatufundisha, leo tumekuwa watu. Tunanyenyekea tukipeana tena kwenu wazazi wetu. Tunawashukuru sana kwa
Sio kwamba sinisonge karibu. Sio kwamba sisi ni wakuu.
Kwa kile ambacho tunapeana. Kuna wengine tutapeana chakula, mtaondoka nao hapa mkienda kule kambini. Hata kwako godoro, godoro ni mattress, godoro na blanketi na kila ambacho tutapeana, na nadhani sio mwisho, sio mwisho wa msaada. Mungu azidi kutubariki sisi watoto wenu, nasi tufanyike baraka kwenu. Ninaomba mzazi yeyote ambaye ako hapa asinione kama mtoto wa mtu mwingine. Naomba unione kama mwanao tu. Unajua mimi nikiwa Tanzania huwa nahisi niko nyumbani kuliko Kenya. Kwa hivyo naomba pia unione kama mwanao. Na mzazi wangu Mungu akupe. Sijui kama mwana anaweza kubariki babake. Inawezekana. Labda Mungu akimpa neema. Mungu awape afya njema, muendelee kuishi na sisi. Awape uzima. Awaondolee magonjwa. Muishi miaka mingi. Hata kama tutawanunulia viti vya gurudumu, lakini tukae na nyinyi ili tuendelee kuwa baraka kwenu. Asanteni kwa kutuzaa. Wadogo wangu na wale wa rika langu, nimesema Mungu hana ubaguzi wa rangi, hana ubaguzi wa elimu, Mungu hana ukabila na Mungu hana dini. Amen.